Hii ni 93.7 EFM. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume.
Jamani,
Tupo na Bihindu hapa.
Saa
Koni, naomba nirekebishie mara sikusikii tena.
tena haraka.
kodi bwana, kodi
Eh?
Bihindu.
bwana.
Bihindu sema.
Haya, kwenye playlist ya DJ Koni tulisikia naomba niamini ya Jose Chameleone.
Eh?
Yes.
Yes.
Aha.
Nikasikia uko wapi ya Ray C.
Mm.
Kigeugeu inakuja, lakini tutamaliza nayo kama muda unaruhusu. Kama muda uruhusu tutaisikiliza baadaye kwenye mwanamke wa shoka.
Aya.
Yes.
Kigeugeu kama mdudu fulani hivi kinanuka hicho kidudu kikudondokea hivi.
Eh, kinanuka nyauba.
Ah, hatari sana. Kinanuka. Hicho kidudu kinaitwa kinyauba eh?
Eh, ndo hicho hicho.
Ndo kinyauba. Acha kabisa, ni kigeugeu kinyauba.
Twende jamvini.
UHONDO.
Vipi tena?
Hatari.
Mhm.
Nimetoka zangu huko sokoni.
Ah, we kila siku masokoni. Ah, sokoni sasa unaenda kufanya nini tena?
Sina habari shoga yangu. Kuna mabamia shoga yangu na nyanya chungu. Sina habari.
Wewe si umesema shoga yangu genge liko nje sasa hivi sokoni ukafanya nini?
Niwe basi nikuchekeshe, nimetoka zangu huko sokoni Mwenge mie tena.
Ehe, wewe.
Naingia natoka, naingia natoka. Upo shoga yangu? Baada ya hapo si ndio nikapita ile kuna njia fulani hivi zamani kwa napitaga mabasi ya Mbagala.
Ehe.
Kuna nikakuta sijui ni ofisi imeandikwa sijui mambo ya dhahabu dhahabu.
He.
Imeandikwa Wastara sijui Jelewele sijui kitu gani kitu gani.
Ah, unayazua bibi.
Mambo ya kizungu tena hayo.
Mhm.
Ah, najulia wapi mimi?
Ehe, haya.
Basi shoga yangu.
Mhm.
Nikataka nikaingia mle tena.
Mhm.
Upo?
Nipo.
Nikaulizia cheni ya dhahabu bei gani?
Ehe.
Nikajua mimi nikipata niko na 40,000 mkononi shoga yangu.
Wewe Falbani ukaulizia kitu cha dhahabu hivi wewe mzima kweli?
Nimetoka nita nyuma nimeangalia.
Ehe.
Sijaangalia shoga yangu.
He. Ah, sasa hiyo nanili ndo ya nani tena?
Ya Wastara.
Wastara yupi?
Wastara Juma.
He. Wastara yupi? Wastara Juma Juma yupi nawe? Mbona azua hapa? Mbona mimi simjui?
Wastara Juma.
Wa wapi?
Si huyu muingiza movie.
Wakina Wastara wapo wengi bibi hapa mjini.
Bwana Wastara Sajuki hujamjua labda.
Hapo sawa eh.
Ah, ukiniambia hivyo nimekuelewa sasa.
Uko wapi mji huu?
Watu mna nickname za wazazi wenu tena mmekazana wewe mjui kama inaitwa Wastara Juma.
Ah, mimi sijui shoga yangu.
Basi na mimi ndo nimekurahisishia Wastara Sajuki.
Yule bibi si alikuwa na nani ana duka lake la dhahabu dhahabu pale Mwenge.
Mm.
Upo shoga yangu?
Ehe. Ndio unaniambia wewe sasa hizi hapa.
Walifungua kipindi hicho tena.
Mhm.
Yeye na marehemu mumewe.
Mhm.
Ila sikia nikwambia dada, kipindi kile kigumu jua alichokipitia jua hamna mwanamke zaidi ya huyo.
Hakuna.
Hakuna.
Wanawake wa sasa hivi jinsi tulivyo huwezi kupitia mazingira kama yale na bado ukarudi tena ukasimama. Kwanza nimempenda.
Ndio hivyo.
Kipindi cha matatizo aliweza kupigana na mumewe mpaka Mwenyezi Mungu alipoamua.
Ndio.
Yaani hivyo ndio inavyotakiwa, na kama swabu hata kama kuna mengine lakini yale aliyaweza kuyatimiza na kulizisha. Lakini sema sasa binadamu ndio watulizike, hata ukifanya vipi unaonekana umekosea. Kwa Wastara kuweza kuvumilia kwenye matatizo yote ya mumewe mpaka mumewe leo hii hatupo naye tena. Sasa hizi akifanya kitu Wastara kakosea. Wastara kwa hapo anataka kafanyaje?
Bibi tulia tu, usitilike sana.
Mhm.
Sikia ngombe kitu, bibi ana mtoto mmoja wa kike.
Ehe.
Kafanana na marehemu mumewe hatari.
Yule wa mwisho yule.
Wa kike bibi.
Mm.
Upo shoga yangu?
Mhm.
Bibi huyu naye hapa juzi kati tulisikiaga ameolewa.
Hey, bibi una uhakika unazua?
Bibi nina uhakika, bibi nina uhakika kwa sababu niliona.
Mhm.
Bibi alipostiwa hatari.
Hey.
Kaolewa bibi na mheshimiwa fulani hivi.
Lakini shoga yangu tuende mbele turudi nyuma hapo hapo aliposema Sasha mwanzo. Sio kwamba Wastara peke yake mvumilivu. Hata huyu baba naye pia marehemu huyu baba tena naye alikuwa mvumilivu. Yule bibi alipopata gari ajali yote, mbona akakaa naye, kakaa na mke wake vizuri mpaka kaja kapona mpaka kaja kumuoa.
Ndio.
Alipopata ajali nasikia kipindi kile ndio kwa katika vikao vya harusi. Kwa alipopata ajali watu wakasemaje tutaona sasa kama atamuoa.
Ndio. Mhm.
Si ndio kama hivyo yashatokea matatizo sijui kama atamuoa yule bwana akasema sasa ndio ninaoa, yani hata kama ndio ilikuwa tarehe bado nataka nioe makusudi ili muone kwamba mimi bibi ninampenda.
Ndio.
Lakini baada ya bwana harusi, kabla bwana harusi kulikuwa kuna mtu hapa namjua alikuwa na marasta yule.
Eh.
Kabla walomoa juzi kati hapa.
Alikuwa kwa za marasta.
Hey, huyu naye.
Pamoja nasikia marasta karudi tena.
Hey.
Kwenye usajili, lakini nasikia kwa marasta.
Bibi aliolewa huyo na huyo mheshimiwa, kuolewa aliolewa mke wa pili.
Mm.
Upo shoga yangu?
Hey. Bibi unayazua bibi.
Bibi Timbwili alolikuta huko hakukaa.
Bibi unayazua wewe.
Sijazoea shoga yangu, nisikiza, tulia tu nisikilize.
Ehe.
Aliolewa bibi mke wa pili na huko kwenye ndoa hakukaa. Upo shoga yangu?
Kuna madondolo kuna vipi huko?
Mimi ndo ndoa bibi kakutana nayo kaamua kurudi.
Hey.
Mimi ndo maana binafsi yangu mkiwa pili hata simtaki, nikisikia letu wa pili mimi nabeba vilago naondoka.
Upo shoga yangu?
Mm.
Siwezi.
Eka eka huko tena yule bwana anaongelea huku, bibi anaongelea huku, yule mke mwingine anaongelea huku.
Lakini shogangu tuende mbele turudi nyuma. Huyu bibi kazi zake nzuri jamani.
Ndio.
Hajawahi kukosea. Kila anachokifanya mimi sijawahi kukitoa kasoro.
Huyu akivaa usika wa kulia unajua analia kweli.
Eh.
Sasa sijui aga anakumbukaga, baba anakumbuka kumbuka vitu mpaka analiaga sana.
Ah, bibi we.
Mimi napenda kuna movie yake moja hivi inaitwa Mchanga, sijui Mchanga na nini ile.
Ile.
Kiarabu kingi mle.
Mhm.
Alikuwepo na ile afu unakumbuka bibi alitigimboni yangu.
Eh. Yaani ile shogangu ile picha kama alikuwa anajichulia vile yale mambo.
He, alitigi mboni yangu ile picha iliniliza mimi. Wewe, yani yule baba anakuambia anachukua msichana kazi mule mule, huyu bibi kumbe ndo aoni.
Hatari.
Ah,
Eh.
Basi nikuchekesheni.
wanaume hao.
Mm.
Watu wanasema Wastara kafanya hivi, Wastara kafanya hivi. Siku bibi akaingia Easter tena.
Mm. Ehe.
Kashusha barua.
Mhm.
Mniache.
Niacheni na nafsi yangu ipate uhuru.
Ndio.
Kufanya mfanye nyie, nikifanya mie kafanya, kwa sababu mimi nani sikosei.
Ndio hivyo.
Na mimi sijaona kama kakosea, kwani si anaangalia sehemu ambayo anaona mwenyewe anaweza akaishi kwa amani.
Watu tena wanataka mizani tena ameachana na yule bwana, basi tena asiende kwenye starehe naye akaangalia akaburudike nafsi. Muda mwingine mtu anakuwa na stress. Bora ukajitoa uangalie mambo mengine yanaendaje.
Ndio.
Upo? Ehe, basi asiende wasimuone.
Lakini pia nampa pongezi. Mwenye kila mwaka ikifika ile tarehe ya mumewe anaona mwenyewe lazima ashushe mstari wake maridadi Easter. Mwenyewe anamwombea mumewe apunguze adhabu za kaburi.
Mwenye
Yaani yule dada huyu yolo sio say yolo ningepata 100.
nakwambiaje? Mwenye anakwambia nimezurura wewe, lakini siwezi kupata mwanaume kama aliyekuwa mume wangu.
Na hamna pia kiukweli. Kwa sababu tangia kaanza kuzunguka sana kama kuna vigezo vya yule.
He.
Unaambiwa cha kwanza kwa cha kwanza mavi ya kale hayanuki.
He.
Na uso uondoke kuta jambo tuondoke.
He. Mazito.
UHONDO.
Tumemsikiliza Jagwa na Kigeugeu anakwambia unapomwamini kila binadamu alafu
Eh. Mwishowe, mwisho kabisa.
Halo?
anakugeukia.
Eh.
Ehe, ndio maisha tunayoishi hivi sasa.
Ndo binadamu waliopo.
Wewe maisha gani?
Binadamu mbebe umbebavyo.
Lakini akiamua tu la kwake.
Eh. Dakika sio akiamua. Wengine ujue maisha tunayoishi huwezi kujua. Kuna wengine wana matatizo ya kifamilia, ya kikoo zao, kwenye koo zao huko kwingine kuna medula zilitikisikaga.
Achukuliki bibi
Sasa unaweza ukamwona msimu fulani kama mtu hivi, lakini baadaye anakuonyesha dhahiri upande wa pili yeye ni nani.
aka wa kia lake mama nalifumua.
Nati kifuse tu kichwani huko basi.
Ah, hatari, hatari.
Mi kuna usemi mmoja niliwahi kuambiwa,
Eh.
Ndiyo, ndiyo.
binadamu ni mnyama.
Kweli
Yeah.
Muda wowote anaweza akakushangaza.
Hiyo sio msemo, ni science hiyo.
ni kweli
Kisayansi tuko hivyo. Ni science.
Muda wote, yani tarajia lolote, na hata likitokea
Eh.
litatokea
usishangae sana, kwa sababu anaweza kukushangaza muda wowote.
Eh. Ni kweli, ni kweli, ni
jamani,
Kwa sababu anachofanya binadamu hata mnyama hawezi kufanya.
kweli, ni kweli. Eh.
Mnyama anapelekwa tu.
hawezi.
Lakini binadamu anaweza kuifanya akili yake akafanya kile anachojisikia yeye kufanya.
Eh. Eh, kweli.
Hata kama kitamkwaza mtu, afu utashangaa, yani ndo huyu. Lakini ndo
Ndio walio.
Ndio.
Mbona hao sio wengine tunao?
ameshaamua yani.
Mbona tunao, tunaishi nao, tunawajua jamaa zetu, rafiki zetu.
Tumesikiliza Sweet Manka hapo. Nipo na Swebe, tupo na Wastara Thomas. Leo tumepata ugeni
Ah ah, sio, sio.
Sara Sajuku we kakukolea huyo Wastara Thomas.
Jamani, kwa nini nasema Wastara? Wastara Juma. Toka jana nasema Wastara Thomas.
Dada yangu, lakini hujakosea sana.
Dada yangu huyo mie pia.
Mi jina la Stara limetoka huko.
Mmemiss? Mmemiss mimi?
Ni jina la ukoo hilo.
Ilo Wastara.
Wastara.
Ni Stara, lakini Wastara shuleni huko ndo aliongeza hiyo W.
Ah, ikawa Wastara.
Stara naitwa Stara,
Wewe ni ndugu yako?
Ndio.
Wastara na wewe ni ndugu?
Ndugu.
Ndugu kabisa kabisa.
Kivipi yani?
Ndugu kabisa kabisa.
Ah ah, jamani, mapya haya sasa.
Yule mwanamuziki?
Huyo huyo.
Yaani undugu wenu ukoje? Mbona wewe Mwarabu?
ina maana ukoo wa John Rupia,
Na yeye yule ana asili ya Kihindi, yani mama yake alikuwa Muhindi na Uhindi umetokea kwa babu yetu mzaa, yani baba mzaa bibi yangu mzaa mama.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo
Babu yenu sasa.
babu wa babu yenu.
Mm.
sasa bibi yake Stara ndo alikuwa anaitwa Stara.
Mm.
Kwa hiyo lakini huyo bibi na tuseme mama yangu, I mean bibi yangu mzaa mama naye alikuwa ni mama yake mdogo.
Ah.
Kwa hiyo mimi nikachukua jina la mama yake bibi.
Ah.
Kwa hiyo Stara tuko kama watano, lakini akiwemo na yeye kwa sababu ni familia hiyo hiyo.
Eh. Ah.
Yaani ni ndugu upande wa mama.
Kwa yeye ni Stara na wewe ni Stara.
Ah, halo
Sema uliweka wa ile.
Ndio.
Kwa nini uliweka
Eh.
nini bwana wewe?
wa?
Sio mimi shuleni wakati niko primary wanafunzi yani kuna mifuko fulani hivi ilitokaga inaitwa Wastara Mastura kama unaikumbuka.
Eh, Wastara Mastura.
Kwa nilikuwa mkorofi sana, yani siogopi kupigana hasa na wanaume.
Ndiyo, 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 sawa.
Kwa hiyo hiyo ilinikosti nikabadilishwa jina.
Eh. I see.
Ukawa sio Stara tena, ukaitwa Wastara.
Nikawa naitwa Wastara Mastura hivyo yani.
Mifuko ya Rambo.
Mastura.
Mwanamke ujasiri.
Sawa. Oho.
Mwanamke kupambana.
Mwanamke kujishaua.
Mwanamke kujiheshimu. Mwanamke furaha.
Haya, leo tupo na mwanamke wa shoka, bibie Wastara. Nisije kasema Stara tena tu. Lakini ndio wewe huyo huyo.
Ah, ndio hiyo hiyo madhali ishakuwa tayari.
Ushasema ndio yule yule.
Familia jina la ukoo hilo.
Stara, tunakutambua kama mwanamke wa shoka. Kiukweli kwa watu ambao wamekufuatilia katika tasnia ya filamu waliweza pia kuyajua maisha yako kwa sababu wakati ule ambao wewe na mumeo mna matatizo.
Ndio. Ndio.
Kwanza walijua sanaa yako, baadaye ukaja ukapata matatizo kabla hujaolewa, ukapata ajali, ukavunjika mguu, Ukakatwa, kila mtu akakutambua kuanzia pale, akaanza kufuatilia maisha yako, yani kivipi, umeona?
Pole sana. Itakuwaje?
Ndio, ndio.
Ehe, kwamba mchumba wake atamuoa, hatamuoa. Watu wanaendelea kufuatilia movie.
Yeah. Itakuwaje?
Wamekufuatilia mpaka leo, mpaka mlipokuja kuoana, baadaye mume akaumwa, ikawa ilivyokuwa, akafariki, mpaka leo yani watu bado
Ah,
Wako na mimi.
wako na wewe.
hawachoki.
Ndio.
Kwa hiyo nikisema nianze kujisimulia, yani wewe utakesha kwa vitabu 6, alafu wewe ni kama gazeti.
Tunakesha vitabu 6. Yeah, kweli.
Vitu vingi watu wanakuwa wanavijua. Lakini napenda nijue katika hizo kukuruka kara, wengi wanajua umepitia vitu vingi.
Ndio.
Ulikuja ukaolewa, ukakaa muda mfupi ukaachika, upo kwenye mahusiano mengine.
Ndio.
Napenda kujua wewe ni mwanamke wa aina gani? Ni vitu gani vinakupa nguvu, vinaendelea kukufanya uendelee na kuendelea na kuendelea?
Kwanza kitu kimoja niseme, najiamini sana, na kujiamini kwangu kunatokana na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ukishakuwa una imani kwamba Mungu yupo atasimama na wewe kwa chochote, basi hii inakuongoza. Kwa hiyo kila mtihani ambao unakukuta unasema Mungu yupo, ana sababu zake kuacha huu mtihani unikute, na pia ana sababu zake na njia zake za kuuondoa huu mtihani.
Sana.
Hicho kitu cha kwanza.
Naam.
Mtu yote ambaye anakuwa na imani na Mungu basi mara nyingi huwa anafanikiwa. Kwa sababu tatizo linaweza likaja ukasema, ukashukuru, ukasema limekuja kwangu, lina sababu zake. Na likiondoka pia utashukuru kwamba limeondoka. Kwa hiyo niseme hicho cha kwanza cha kunipa ujasiri. Ukinizungumzia mimi nini katika moyo wangu kipo ambacho kinaweza kunifanya yani niishi maisha niliyoishi. Napenda kwanza ukweli, simwangalii mtu kwa kitu alichokuwa nacho. Yaani akishakuwa mkweli, awe amenikosea, awe amefanya kitu ambacho nimekijua, hakutaka nikijue, nikakijua nikamwambia, basi akiwa mkweli tu akafunguka, mimi huwa na amani sana, kwa sababu nahisi hata vile vya kwangu ninavyoshirikiana naye vitaenda katika usawa kwa sababu ya ukweli.
Sawa sawa.
Okay.
Kweli kweli.
Ya, napenda mtu ambaye anasema ukweli, napenda mtu ambaye sio mbinafsi.
Yeah, selfish wazungu wanasema.
Ya, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukawa naye, iwe ndugu, iwe rafiki, iwe mpenzi, anakuwa tu na wewe lakini ndani ya nafsi yake yani si, yani yeye yuko peke yake peke yake.
Sio, hayupo.
Kwa hiyo kama wewe unapoteza muda kwa sababu hatoweza kuja kuwa, hamtakuwa partner hata siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo yeah, hamna mtakachofanikiwa.
Huyu anakuwa mnafiki.
Kwa hiyo utakachofanikiwa wewe utafanikiwa kwa sababu yake, lakini cha kwake yeye kitakuwa cha kwake. Ni mtu ambaye anakurudisha nyuma actually
Chake chake.
Si mnafiki.
katika yeah.
Na kwa Mungu motoni wanafiki.
Hivyo.
Okay, katika tunakujua kifilamu zaidi. Hapa tunakuongelea kama package nzima ya mwanamke, ndio maana tunasema washoka.
Ndio.
Sasa hivi unafanya nini? Filamu zinaendeleaje?
Sasa
Harakati nyingine zipi unafanya?
okay, mimi kwenye upande kwanza wa filamu, kidogo naona kumeingia kama tunasema mushkil Kiarabu.
Mhm. Naam,
Mushkil.
Yeah, kumekosekana mwongozo mzima wa soko, na sisi tumezoea kuuza filamu zetu, sio kwamba mtu anasambaza mwenyewe.
shafahamu. Naam.
Kwa hiyo hiyo kidogo hata kwa mimi ina maana narudi nyuma tena kujipanga nifanye nini ili niweze kuendelea na filamu.
Funny.
Lakini ni kama miaka miwili hivi sijafanya. Mwaka huu nategemea tarehe 13 kuna movie yangu ambayo itaingia sokoni. Na tukizungumza kwenye biashara, mimi ni muda mrefu sana nimekuwa mfanya biashara kabla hata
Okay.
Yes.
sijaingia kwenye swala zima la filamu. Kwa sasa hivi nafanya mobile shop, yani kwamba nauza vitu kupitia mtandao. Pia kuna vijana wengi tu ambao nashirikiana nao
Vitu, ngoja, vitu gani?
kwenye wa mobile shop nauza vitu vyote ambavyo wanavaa wanawake na wanaume pamoja na vipodozi.
Na,
Na maana nauza nguo, viatu na vipodozi vile ambao wengine wanataka kuwa weupe, wengine wanataka kuwa kawaida kwa soft, wengine sura zao zimeharibika, wajue wafanye nini.
Vipodozi.
Na ushauri sana natoa hasa wa mwili, sana sana uso. Najaribu kufanya hivyo kwa sababu naona kuna watu wengi wanateseka. Mtu mwingine anakuambia natamani kuwa kama wewe, lakini kutokana na ngozi yake hawezi. Kwa hiyo najitahidi kutoa ushauri na kuwapa dawa mbalimbali, huduma mbalimbali ili angalau yani mtu aweze kukaa katika mstari, kuelekeza nini ukitumia kinaweza kikusababisha hilo tatizo lisitoke. Hivyo yani ni vitu ambavyo niweza kusema nimeanza kuvifanya toka mwaka 2000.
Oh.
Lakini kwa sababu sikuwa maarufu na nilikuwa nafanya baadhi ya watu
Kwa hiyo ulikuwa unafanya hata kabla hujawa kwenye sanaa, hujajulikana.
kabla
Oh.
ya.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema na utaalamu nacho kidogo.
Lingine?
Lingine niseme mimi sijui ni mama mlezi au nini, ni mama ambaye Napenda sana kulea vijana ambao wako katika mazingira magumu. Ya, ukija nyumbani kwangu unaweza kusema labda shule. Lakini najaribu nawachukua vijana kama nina timu Wastara ina watu zaidi ya 200, na sasa hivi kuna kundi linaitwa Hatukwami, na kila siku hilo kundi, hilo ni kundi maalum la kuigiza. Hii timu ya Wastara wako watu wa aina mbalimbali, kuna waigizaji, waimbaji, washonaji, wapambaji, wengine hawana kazi, wengine wanasoma, yani tofauti tofauti, lakini wengi wao ni vijana. Kwa sababu na mimi nimepitia huko kwenye ujana, lakini nimepitia katika mazingira ambayo yenye msimamo, yenye kujipanga mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo itawasaidia wao na wao watatoa darasa kwa wengine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwanza nakipenda, kushirikiana sana na vijana ambao watengeneze maisha yao kupitia mimi. Leo kesho nikipotea wakumbuke kuna mtu alifanya mimi nikawa na gari, alifanya nikawa mimi mfanya biashara ambaye ni Wastara. Ya, yani hicho ndio kitu ambacho baada ya mambo yangu mengine yote niko nacho sasa.
Unafanya kwa ajili ya Mungu, unafanya kwa ajili ya wewe Wastara.
Nafanya kwa yote mawili.
Ha?
Nafanya kwa sababu napenda mimi. Na nafikiri hiyo ni wito wa Mungu mwenyewe. Amenipa nafsi hiyo yani, nipende kushauri na kusaidia pale ninapoweza.
Okay.
Yeah.
Wanasema kupitia mtu ndio wewe unaweza kufanikisha.
Yeah.
Yeah.
Na siku zote Mungu hawezi kuja duniani akakusaidia swebe.
Yeah.
Anamtumia mtu ili wewe ufike unapokwenda.
Ndio.
Naomba Mungu jamani, naomba hiki hiki hiki. Atatokea Bihindu huko alikotokea akakuvusha.
Yeah.
Kwa hiyo pale kunakuwa kuna mkono wa Mungu katika kile ambacho umekiomba. Mungu hawezi kuja kukusaidia.
Sana.
Sawa.
Na we mwenye kufanyiwa pia uwe na shukurani.
Anatumia mtu.
Uhondo.
Hii ni ile time nzuri ya kuraru na kurarua. Jamani, tulisikiliza Msosi Kitaa pale. Ile Msosi Kitaa ndivyo ambavyo tutakuwa tunafanya sasa. Ukija mgeni tunakuwa tunaenda nyumbani kabla anatupikia, tunakula, tunashiba.
Basi hatari ikiwa hivyo.
Tunakuwa tuna uhakika kweli anapika. Sio mimi jamani, mimi fundi, kumbe hamna kitu. Kwa hiyo enda kununua chakula.
Unaenda kununua chakula hotelini.
Lakini Wastara alipata kutembelewa na Msosi Kitaa na Lea Chambo, kukapikwa wali maini na maharage, si ndio?
Mm.
Ndio.
Yaani maini ya kienyeji na ya kizungu.
Maini ya kizungu na kienyeji.
Yeah.
Kweli kabisa.
Maini ya kienyeji ndo maharage.
Maharage.
Fundi Raymond Oswald Mwitika ukiwa unawakilisha EFM Supporters kutokea Mbezi Msigwa, unasema kwa msosi huo dada Wastara umenifanya nifunge kazi nikaangalie mpango wa kula. Njaa imeuma ghafla. Kwa kweli lazima iume, maana hapa maini, hapa maharage, hapa wali wa mafuta, maharage nazi, si ndio?
Maharage.
Maharage nazi.
Aha. Unasema unamkubali sana Wastara hasa kwenye ile movie yake inaitwa Mboni Yangu. Unaombea kazi buti, maneno ya watu yasikurudishe nyuma, mda mpya Msamaria wa Chanika. Karibu sana Msamaria wa Chanika. Tunajiunga na Sofia Amani hivi sasa kukuletea Rarua, lakini kumbuka ni 93.7 EFM.
Mm.
Umesikia mchizi wangu, mchizi wangu, mchizi wangu, mchizi wangu.
Nimesikia.
Leta mchizi wangu.
Kwa wewe ambaye una stika ya EFM na una mchizi wako,
We.
Aha.
basi endelea kusikiliza EFM kwa maeneo ya Temeke Temeke huko. Tutakuwa tunakuambia wapi uhudhurie uende kuwekewa wese la bure, wewe pamoja na mchizi wako.
Mm. Na mchizi wako. Ah, ndio.
Mchizi wako awe hana stika, ila wewe mwenye stika ndo tiketi ya mchizi wako pia kuwekewa wese kama wewe. Uwe na boda boda, uwe na
Wacha we.
Ala.
bajaji, uwe na gari,
Ah.
Mm.
ili mradi tu uko na mchizi wako.
Wacha we.
Na wewe ndo mchizi
Ala.
Hata kama nyote mna daladala mnakwenda pale.
wetu tena. Njoo, njoo tu, njoo.
Na inajazwa full tank.
We
Tuko vizuri.
Hatuweki roborobo sisi.
jimwage tu.
Tuko vizuri.
Hiyo itabidi niwe nabandika stika kila nikisikia. Inanihusu.
Inakuhusu kwa kweli.
Sana.
Haya bwana, twende tukawaone visigino, wakati wa kurarua ndo huwa hapa.
Visigino wa Wastara.
Visigino wa Wastara mnataka kuwararua. Bihindu, niwekee chachandu kidogo. Haya, Wastara, wakati wako huwa kurarua, nipe yako ya moyoni, maisha yaendelee. Unamrarua nani? Unawararua kina nani wakati huu?
Mimi bwana niseme tu na watu wa kwenye mitandao.
Mm.
Kiukweli wananikera kupita kiasi. Hasa kwanza kwa mfano kama mimi hapa.
Wanakuchosha.
Mm.
Niliyevumilia miaka karibu minne niseme.
Mm.
Alafu nikijiangalia umri wangu miaka 30, 31.
Masikini mdogo sana.
Umevumilia nini?
Lakini mpaka leo kuna watu hawapendi kuniona nikiwa na mwanaume yoyote. Yaani kitendo tu cha kusema kwamba huyu mtu wangu basi nitatukanwa matusi paka ya nguoni.
Wanatakaje? Yaani
Jamani,
Umeelewa?
wanataka nini?
Kitu hicho mimi niseme sikipendi kusema kweli, kwa sababu kwanza mimi ni bado mdogo, najiona bado mdogo.
Nataka awe malaika.
ni kweli
Cha kwanza.
Mdogo.
miaka 30 mdogo.
Mi nasema mdogo.
Cha pili nimeshavumilia kuwaonyesha uvumilivu wangu niliokuwa nao kukaa miaka 3 Kuombeleza kifo cha mume wako kwanza hakuna watu wa namna.
Sana mama, hakuna.
Kuna wengine wasanii wenzangu waume zao wako jela, wengine wamekufa, wengine hivyo, lakini
Wameshindwa kuvumilia.
Wako hapa hapa wengine.
hawawezi kuvumilia na hawajaonyesha uvumilivu wa aina yoyote. Kwanza Watanzania wenzangu mnatakiwa mnipongeze.
Sana.
Siombi kupongezwa, lakini mnatakiwa mnipongeze. Kwa kitendo chenu cha kila wakati kunitukana mpaka leo, mimi kwa kweli kinanikera kupita kiasi.
Mm. Sana.
Sana kinanikera kwa sababu haipiti siku bila kuandika kusema umewahi, nimewahi nini?
Miaka 3 umewahi?
Nimewahi maana kama vile mimi mume wangu aliyekuwa marehemu, Mungu amrehemu kwa aliko, ndo kama vile
Kwani ukifiwa na mume unatakiwa ukae muda gani?
Amin inshallah.
Amen, amen, amen.
alikuwa mimi ndo mume wangu wa kwanza, ni msichana mdogo ndo nimeanza naye, hawakumbuki kama na mimi nimetoka kwingine huko.
Mm. Mm.
Sasa na hawa nyuma wasemeje kama leo naambiwa nimewahi? Kwa hiyo lazima kwanza mtambue na muwe wastaarabu na mjue mimi ni binadamu kama nyinyi.
Sana.
Ndio.
Hatuna tofauti yoyote. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa na mume wako ulikaa miaka 40, ni nafsi yako. Lakini leo mimi sitaki mtu ajue kwamba nafanya kitu kwa kuficha, naweka wazi. Kwa hiyo iwe niwe naye, iwe nimeachana, ni mambo ambayo yapo hata katika jamii za kwenu nyumbani. Kwa sababu ingekuwa kila mtu analeta maisha yake anayopitia, basi nafikiri hata si wasanii tuna nafuu sana.
Mhm.
Maanake kuna watu kwa majumbani kwao wana majanga ya mapenzi ya wanaume kuliko
Mm.
Hey!
maelezo. Lakini ingekuwa yanawekwa wazi hapa ingekuwa shughuli nyingine.
Na
Lakini sasa sisi tunaweka wazi, au niseme kwa upande wangu, naweka wazi ndivyo nilivyo. Na ndio maana mkajua Stara Sajuki mumewe kafariki alikuwa na nani, imetokea hivi nimekuwa na nani.
Mm.
Hayo ndo maisha yangu.
Mm.
Ni maisha yangu mimi nayaweka ili mjue, lakini sasa kujua kwenu isiwe ndo sababu ya kukerana.
Ya kwanza
Umeelewa?
Kweli.
kukutukana.
Ikawa fimbo ya kukuchapa.
Tunaweka vile ili uone kwamba hii ni heshima tu, na waheshimu wa Tanzania wenzangu, muone nimefikia wapi.
Sasa.
Mm.
Haya leo wengine ambao wanapanga idadi hazionekani, tusemeje?
We sio mboga saba, we mboga moja tu unaitangaza leo ugali na matembele.
Naweka wazi ili tusiguziane, lakini hata huyo mmoja amtaki wenzangu vipi?
Hataki.
Mimi sielewi, labda niwe nakaa makaburini pale ndo aseme labda naombeleza.
Wataka uwe mboga 8.
Sio kitu kizuri.
Na kwanza utapata
ah,
Mimi ni binadamu, natakiwa
dhambi.
sio kweli.
mniache huru. Niwe huru na maisha yangu. Iwe ninatengwa, kwa sababu hata wewe unasema wewe Wastara angalia wanaume sijui kitu gani. Wewe unaweza kaa unalala na mwanaume anakukunguta kila siku. Yaani wewe una kazi ya kumtafutia mwanaume hela, unamtafutia kula, lakini mateso unayoyapata hayo ingekuwa unaweka hadharani, basi naona ingekuwa dunia yote inasisimka.
Kila mtu abebe msalaba wake.
Kwa hiyo jamani, mpunguze kwanza, mimi mnanikera kusema kweli, kwa sababu tunatakiwa tuangalie vitu vingine.
Waache.
Mm.
Tusiangalie hilo. Cha msingi tu muangalie nimepitia mangapi, nimepitia wapi, nahitaji kurelax.
Unahitaji furaha.
Na hilo swala la mwanaume yani siwezi kulipinga kwa sababu mimi ni mwanamke, nimezaa na ninahitaji, yani na mahitaji kama wanawake wengine.
Ndio, ndio. Maumbile yenyewe yanajieleza.
Sawa
Kwa
Na bado we kijana.
sawa.
bado umri wangu bado kabisa sijafika hata miaka 40. Hii ndo mwenyewe hapa anataka apate mume aolewe na yuko naye.
Ah.
Sasa ingekuwa mimi hapa sasa hivi.
UHONDO! Asante ndugu yangu, anataka kuomboleza makaburini. Kwanza utakufuru, unatakiwa usahau. Siku zote sisi
Naam.
Dini na dini yetu inakwambia baada ya miezi 4, lakini mimi miaka 3 nimekaa.
tunaamini kifo ni kusahau. Baada ya miezi 4 usahau. Miaka shoga umevumilia. Tusindikizwe na wimbo gani wakati Bihindu anakuja kutia chachandu hapo?
Waambie wasikuchoshe.
Mimi nataka wimbo wa Mwana Hawa unaosema nimekinai umaskini wangu.
Umaskini wangu.
Nipe.
Tupo wengi.
We bwana, tuanzishie huko, Bihindu anakuja kurarua. Bihindu.
Naam.
Twende twende twende.
Hata nakuulizeni mnakerwa na nini na huyu mtoto?
Wanaweza kuvumilia.
Kinachowakera bahsi yake au riziki yake. Mfano wa binadamu mimi nawajua. Madhali walishamuona kama huyu ana kasoro, basi walijua hatopata mtu wa kumzidi yeye wala mzuri wa kupendeza. Aliopewa kapewa, hawezi kupokonyeka. Sasa ninakwambieni mumtue, mwache.
Kweli kabisa.
Eda wewe unaijua maana yake.
Mm.
Wengine nataka sheria ya dini yetu siku atotoka ilele hata mwezi wa pili yake apate mume aolewe. Lakini mtoto alithubutu kukaa miaka 3. Mie mwenyewe na utu uzima wangu saa ingine ningeshindwa. Ningetafuta babu jinga.
Hapo ulipo unatafuta mume.
Ningetafuta babu jinga.
Angetafuta babu jinga.
Akaja akanilewaza lewaza nikasahau yule alokufa, au si?
Ndio bibi.
Mumtue kama kata ya mtungi, mwacheni afanye analotaka, akashifiki.
Bwana alikuwa siji.
Neno mnojitia stara mnapanga hapa mpaka Chalinze.
Toba.
Wote tunawajua.
Mm.
Una watatu wa mchana wa usiku wa asubuhi wa kwenda kuomba tu, tunayajua yote. Sasa mwache roho yake, madhali Mwenyezi Mungu mwenyewe amempa kheri na heshima zake na taadhima, akashifiki kama watu wengine.
Itue.
Ndio.
Lakini nyinyi ndio mnatafuta sababu ya kutaka kumtia midomoni na magazetini.
Wanataka ishi bila raha tu.
Bwa.
Haya.
UHONDO.
Maskini wangu haunipitayuni, ule mkinikebei ni ya Mola takadiri. Maskini wangu haunipitayuni, ule mkinikebei ni ya Mola takadiri. Mimi sijali stizai zenu walimwengu, mimi
Basi
Uhondo.
Haya jamani, huu ni uhondo, tunaendelea, tuko na Wastara. Muda huo siupendi.
Jamani, unakatika?
Huu muda huwa mfupi sana, alafu unakuta na maswali mengi kweli ya kuhoji na kuuliza.
Ninanuna.
Ni muda wa kufunguka sasa.
Uhondo.
Haya, tunaendelea kufunguka. Tupo na Wastara hapa, tumebahatika leo na tunaendelea kuelekea pale 9 ya alasiri. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana Rais mwanaume, nipo na Bihindu pale, nipo
Yaman, yaman.
Safi.
na tumepata mgeni, tumepata mgeni. Tumepata mgeni.
Mashallah.
Huyu inatamkwaje? Gae. Gae huyu anaitwa Gae.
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 Ehe. Inabidi na wewe uwe kama mtangazaji mama eh.
Mashallah. Gae.
Ehe, anaitwa Gae Rashid. Huyu anatokea Tabata Kinyerezi. Unakaa Tabata gani?
Ndio. Tabata Barakuda.
Barakuda. Gae ni shabiki yako.
Ndio.
Ni shabiki yako. Yaani wale timu Wastara wale.
Ndio mmoja wapo huyo.
Mmoja wapo huyo.
Wafurukutwa wakereketwa wakulia.
Kugaragara.
Hebu Gae ongea na Wastara sasa, ushapata nafasi. Maana ulisema ukipata nafasi utaongea naye 1 2 3 4.
Ah, karibu.
Kwanza mimi nashukuru sana kumuona Wastara. Kabla sijaanza kuongea na Wastara, kwanza niwapongezeni EFM kwa tuzo zile nne mlizozipata.
Asante.
Asante.
Asante Gae.
Tujipige na makofi.
Hongereni sana, Mungu awabariki sana.
Amin.
Amina,
Amen.
Inshallah.
amina.
Wastara mimi nampenda, yani nilikuwa natamani kama siku moja nikutane naye.
Inshallah.
Nikutane naye kwa sababu Wastara nimfahamu tangu kipindi yuko na Marehemu Sajuki. Namfahamu Wastara kipindi yuko na Sajuki kwa sababu Sajuki hata hivyo niliwahi kusoma naye. Mimi nimetokea Songea kwa nimesoma naye Sajuki tangu
Ndio.
Mfalanyaki.
primary mpaka sekondari. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja nikuone.
Wow.
Yaani nilikuwa kila siku nasema muone Wastara.
Inshallah.
Kwa hiyo nimeshukuru sana kukufahamu, kukuona. Nimefurahi kwa kweli. Yaani nimefurahi.
Kumbe wewe nyumbi hii bombi hii.
Ndio maana yake
Yaani mimi nimefurahi sana penye hapo umenifanyia surprise.
yaani.
Yeah, yani aro umefanya mambo hayo.
Ndugu yenu huyu hapa. Huyu DJ Koni wa huko huko.
Uhondo.
Wastara, kuna wakati tulisikia unapata sana shida na mguu.
Ndio.
Maana ulikatika mguu ukakatwa ukawa unatembelea mguu bandia.
Ndio.
Na vipi challenge za mguu huo?
Yaani niseme tu kwa mara ya kwanza wakati navaa mguu wa bandia nilipata maumivu, lakini nikajua ya muda mfupi tu yataisha.
Ndiyo.
Lakini niseme mguu wako ni mguu wako.
Na mama.
Yaani na ukivaa mguu wa bandia ni ujue tu kwamba nimevaa mguu wa bandia, kwa hiyo hauwezi kufanana na wako. Na unapokuwa umekatwa sehemu, yani ni jeraha ambalo liko maisha yote.
Hauwezi.
Na sehemu yote yenye kovu huwa inakaa na inauma. Kwa hiyo yani maisha yangu hayako moja kwa moja kwamba nitafanya kazi zangu bila kuumia.
Pole mama.
Yani imekuwa unaenda, unaumia, unaenda, unaumia, yani kwamba haina tiba, haina dawa, haina mwisho. Yani muda mwingine unakuwa ni mtu tu wa kunywa dawa za maumivu. Kuna vitu vingine unaweza ukaforce kufanya, kama ukasema mimi leo niko busy nataka nizunguke kuanzia asubuhi mpaka jioni nifanye mambo yangu.
Pole.
Basi inapofika usiku unaweza usilale kwa maumivu, mguu
Mashallah. Ah, pole.
Mguu unauma.
umeuma, na kesho yake ukashindwa kutembea. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho hakifutiki, yani ndo maisha yangu.
Masikini.
Umeelewa? Yani ni maisha ambayo unakaa baada ya siku fulani unapata mateso hivyo hivyo, yani hivyo hivyo. Nimejaribu kwenda hospitali tofauti kuangalia kwamba hivi kuna nini nikifanya inaweza hii hali ikapotea. Lakini nimejikuta kuna wengine ambao wana miaka 15 bado nakutana nao hospitali wanakwambia mimi nikivaa hiki kinauma, nikifanya hivi unauma.
Ni struggle bado.
Kwa yani kwamba niseme tu yani ndo maisha hayo yapo, yani kwamba hayawezi kupotea wala maumivu hayawezi kupotea mpaka anakufa.
Na na
Yani kitu ambacho kipo. Kwa hiyo sometimes hivyo unaweza unajikuta tu unasema nauma, yani unaweza kuumia peke yako mpaka unaamua unafunguka sasa hata kwenye mitandao. Sasa mtu mwingine sasa huyu anaumwa nini, tutaka tufanyie uchunguzi. Sababu hajui maskini kwamba kuna mateso gani nyuma ambayo unayapata.
Ndio.
Mimi sio mama wa kulala nyumbani. Yaani ni mtu ambaye nishazoea kuhangaika na sijali natembea wapi, iwe kuna watu, iwe kuna nini.
Ushazoea kuhangaika.
Kikubwa tu nafuata nini, naenda kufanya nini, huwa sijali, niko hivyo. Lakini sasa pia katika kutembea kwangu nakutana na mateso, yani kiasi kwamba natamani hata sijui iweje. Umeelewa? Lakini no option. Yani
Ndio ishakuwa.
na
na yeye anakabiliana nalo hilo kitu na niseme
Mwaka wangapi sasa unatembelea mguu wa bandia?
sasa hivi ni mwaka wa 7 unaenda. Hii 2000 ikifika mwezi wa 5 kunatimiza miaka 8 sasa, kwa sababu toka 2009 mpaka sasa hivi 2017. Yeah.
Kuna wakati ulienda nje, ilikuwa ni India, ulienda sijui wapi tena Ujerumani?
Miaka 8. Yeah. Nilienda India lakini nilitibiwa kupitia na kwenye hospitali ya Jerumani ambao wana branch yao pale India. Kwa sababu nilifika India walivyoona yani ile Situation yangu akasema lazima kwanza tukufikishe kwa wataalamu wa kwanza ambao walianza kuandaa miguu. Tuone watafanya nini juu yako. Kweli nilipofika wakajaribu kubadilisha material, mguu mwingine kabisa, waone kwamba nitakuwaje.
Ya ule mguu ule.
Lakini nimevaa baada ya muda fulani hivi, tuseme kama sasa hivi kama miezi 8 au 9. Bado yani inakuwa yanarudi yale yale. Kwa hiyo niseme nimelichukulia sasa hivi la kawaida tu.
Yeah.
Kwa hiyo najua tu kwamba leo nitakuwa niko mzima, kesho mguu utauma, lakini mwisho wa siku maisha yanaenda hivyo.
Maskini.
Nimeshapokea hiyo hali.
Pole sana.
Haya, tupo bado tupo katika Funguka.
Pole pole sana.
Tutaangalia maswali kama yapo kutoka kwenye ujumbe mfupi au kutoka kwenye studio, vyote vyote hapa hapa.
Asante.
Uhondo.
Yeah, Wastara, inaonekana watu wanakufuatilia, wanakufagilia wengi sana, kwa hiyo
Sana.
kama kuna wengi wanakufuatilia, wanakufagilia, basi wao wachache wanaokuumiza kichwa ni wachache mno.
Watajijua wenyewe.
Yeah, kweli.
Shauri yao.
Unajua binadamu tuko hivi, unaweza ukawa na watu milioni ambao wanakufurahia na wanakuombea mema, lakini ukakuta kuna watu 10 wanapambana.
We. Wabaya hao.
Utafikiri wako milioni 20. Yeah, kweli.
Sasa kiubinadamu tunasahau wale milioni wanaotusupport, unaanza kuwaangalia wale 10.
Yeah, of course.
Ni sumu hiyo. Sumu haiwagi nyingi.
Umeona?
Binadamu.
Unaanza kupambana nao wale.
Wanakutishia amani.
Katika hali ya kawaida unatakiwa hata
Usipanic. Yeah, of course mwingine anachukua namba yako kabisa anakuja kukutukana. Yaani inastaajabisha, lakini ndio kama unavyosema unatakiwa uwapuuzie.
Basi hakuna jingine.
Aya, Wastara umeongea vitu vingi nimevipenda, ila nakupa hongera kwa kupambana na maisha mpaka umefika hapo ulipo.
Asante.
Mwenyezi Mungu akubariki. Peter Yunus Nyampiga, mtoto wa Mara.
Amin, amin.
Ehe, ndio ujumbe wako huo kwa Wastara. Wastara uko poa sana, ni kweli binadamu
Hawachukuliki.
ndio hao wasiochukulika.
Donda la kichwa.
Fatma kutokea Bunju.
Asante
Aha, unasema unampenda sana Wastara, ni mwanamke wa shoka haswa.
sana.
Hans B wa ufundi huko. Aya. Tunakutana na meseji mbalimbali. Okay, ngoja tuangalie Funguka ya Mtaani alafu mimi nikuulize maswali mengineyo.
Natokea Temeke. Nimefurahi kwanza kupata nafasi hii ya kumuuliza Wastara swali. Ni mwanadada ambaye namkubali sana kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Ila kuna kitu kimoja Wastara unakosea. Kwa nini unawajibu ovyo watu mitandaoni?
Uhondo.
Kaka mtangazaji.
Hatari hii.
Mtaje tu kama baba mwenye nyumba watu wajue, maana wewe si ufichi.
Haya. Kwanza kakupa ushauri kwamba wale watu semana
Yeah.
Achana nao.
nao.
Haya. Asante sana kwa ushauri, lakini pia niseme pamoja na kusema kioo cha jamii, ila tuna mioyo tu kama binadamu wengine.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu alitupa vinyongo kwa makusudi, kwa sababu alijua kuna siku utakasirika na siku utakaa kawaida. Kwa hiyo hilo lisistaajabishe sana, kwa sababu ni binadamu kama binadamu wengine. Pia na mimi nimeona kuna kitu fulani nakosea, na nafikiri ukifuatilia sasa hivi unakuta kwamba kuna vitu vingi nimeacha. Yaani ikitokea tu kwamba mtu ametukana, basi inaweza kawa labda watu ambao nimewachia account, kwa sababu sio muda mwingi ambao mimi nashinda kwenye mitandao. Muda mwingi sana ya wanaendesha.
Kuna watu unawapaga wanaendelea.
Yaani ni muda mwingi kuliko muda ambao mimi naingia. Hata sometimes kukuta kwamba vitu vimekuwa vibaya sana, inakuwa sio mimi mwenyewe. Najaribu kuzungumza na vijana wangu, nawaambia kwamba angalieni status yangu, hata maneno mnaoandika mwe mnaangalia na jinsi mimi nilivyo. Kwa hiyo sio kila ambacho mnakiona nafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo najaribu kudhibiti hiyo hali ili isiwakwaze mashabiki wangu. Na kuhusu huyo unayemuona, yule ni meneja wangu kabisa kwenye kampuni yangu ya WJ Film Company ambaye anasimamia kazi zangu zote, lakini pia ni mwenzangu, na bahati tulianzisha mahusiano kabla ya kuanza kazi ya kufanya management. Kwa hiyo ni mtu wangu ambaye niko naye. Kwa hiyo swala la ndoa, ni meneja pia ni mpenzi wangu.
Ni meneja na pia mpenzi wako.
Sio mpenzi, baba mwenye nyumba.
Nakupenda sana sana.
Sio baba mwenye nyumba, sio baba mwenye nyumba.
Kwa hiyo baba mwenye nyumba, baba wa
Ndio.
Sawa.
watoto.
Mapenzi nini bwana? Mapenzi wana kuku.
Nakupenda sana.
Huyo ni baba mwenye nyumba, Sema ndo konokono wangu huyo.
Baba wa watoto. Baba wa Umeona Konokono ukiingia tunakuta yuko mlangoni.
Ndio. Hatari bwana.
Wewe una matatizo wewe.
Nakupenda uko wazi sana.
Hatari sana. Hadi raha.
Yaani usijiulize ulize sana. Kwa hiyo haya masuala sijui ndoa, ku post, ku nini, kutafuta kiki, hivyo yani hayo Mungu uko mbele, lakini mimi tu nimeweka wazi ujue kwamba yule ni mwenzangu.
Nakupenda sana.
Ngoja nikuulize kitu. Nakumbuka anayezungumza, of course namjua.
Yeah.
Nakumbuka ni mtu mlishakuwa naye mkaachana, ukaolewa na yule
Yeah. Ndio. Yeah.
Mbunge mheshimiwa.
Juma mwingine mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Juma Juma.
Alafu ukaachika kule wewe ukaa kwenye ndoa, mkaja mkarudiana.
Ndio.
Yaani hiyo imekaaje?
Okay. Sasa hiyo jinsi ilivyokaa, sababu ya yeye kuachwa yalizidi maumivu.
Mimi nimkatalie.
Nafikiri alikuwa hajui nini maana ya mwanamke.
Nani huyo sasa?
Ya huyo niseme tumtaje Bond bin Sinani
Yule bwana
Ehe. Ah, nifikiri unamwongelea mume wa zamani, ehe.
ambaye ndio mtaji. Huyo ambaye nilikuwa naye baada
Yaani kabla hamjaachana sasa.
kabla ya kuachana nilipata maumivu mengi na yeye mwenyewe alikuja kuyagundua baadaye kusema kweli. Alikuwa ni kijana ambaye hajatulia.
Alikuwa hajajitambua.
Na kwa sababu ya ustaarabu wangu na stahamala nilizokuwa nazo, hakuna mtu aliyekuwa anajua nini kilichokuwa kinaendelea. Yaani nijaribu kuyaficha hata kwenye familia yangu, anajua tu kwamba Wastara na mahusiano, lakini nilikuwa nina mateso ya ajabu ya Mungu ambayo nilikuwa nayapata. Maana kuna ule usaliti, lakini kuna usaliti mwingine unakuumiza wewe mpaka unajiuliza kwa nini nilifanya hivi.
na
Lakini binadamu tumeumbwa kusamehe. Lakini mi kwa wakati ule ilikuwa kwamba hata nikisamehe leo, kesho kesho kutwa najirudia. Nikisamehe leo, mwisho nikasema hapa cha msingi kukaa mbali kabisa. Lakini nilipoamua kukaa mbali na kusema basi, na yeye akajua kwamba nini kosa langu, akajihesabia makosa yake yote. Na kingine naweza kusema kilichokuwa kinafanya akili yake isiwepo kwenye mahusiano au isiwepo kwenye hali ya kibinadamu ni vilevi alivyokuwa anatumia. Alikuwa anatumia pombe, alikuwa anatumia mirungi. Yapo yani hayo yapo. Katika kila familia huwezi kukosa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumcancel kwamba ili uweze kustruggle, usimame kwenye maisha, ufanye kazi inaeleweka, inatakiwa hivi vitu uache ama upunguze kabisa, usifanye kama ndio sehemu ya maisha yako. Na swala la wanawake, hatukatai kuna kucheat, lakini ficha, itokee kwa bahati mbaya, itokee kwa bahati mbaya, nimejua nina uwezo wa kusamehe.
Mwenzangu umezidi.
Lakini itokee bahati mbaya leo, kesho, kesho, hiyo sio bahati mbaya makusudi.
kusudi babu we.
Kwa hiyo huwezi kumfunza mtu wa namna hiyo kwa kukaa naye tena nyumba moja kitanda kimoja.
Lazima ukae mbali.
Lazima umpishe kwanza aone thamani yako pale atakapokaa mbali. Nilifanya hivyo na kwa bahati mbaya, mimi niseme bahati mbaya, wakati tumetengana ndo akatokea ibilisi mwingine hapa katikati.
Ukaolewa tena.
Ibilisi au ilitokea zali la mentali?
Kwa hiyo ibilisi mimi sisemi zale la mentali kwa sababu kwanza amechafua CV yangu. Kwa sababu aheri ya yule ambaye nilikuwa sitangazi uchafu wake kuliko huyu ameanza kujitangaza mwenyewe na jamii nzima kwamba umeona tumenyamaza, nafikiri hatukujui.
Oya Stara bwana.
Tunakujua wewe bwana mheshimiwa, wewe uko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Uhondo.
Alipata ibilisi.
Baada ya kupata mume, lakini yeye mwenyewe alisema kwamba uolewe, uachwe, uolewe, uachwe, nina miaka 3 ya kukaa bila mwanamke, nijifunze. Yaani najifunza thamani yako na najua umuhimu wako wewe nini. Najiona nimekosa kitu kikubwa sana. Nikaambia endelea kujifunza na muombe Mungu wewe. Lakini mimi ndo nimeanzisha safari, ndo
Ndo naendelea.
Picha
naendelea. Lakini kwa bahati mbaya sasa kule nikosema naendelea, kumbe kule ilikuwa kwamba mimi nampataje huyu mwanamke? Ngoja nitumie kigezo cha kuoa ili nikajifaidie na mke wangu kwa familia yangu atuelewane. Ili tuelewane na familia yangu lazima nikachukue mtu maarufu dunia nzima ijue nimeoa, ili huku kutikisike kidogo ili maisha yangu ya ndoa yakae sawa. Kwa hiyo ikatokea namna hiyo. Kwa hiyo mimi nilienda kwa mheshimiwa kama vile kujenga nyumba yake ilikuwa imebomoka. Nilienda kwa mheshimiwa kama alimuona Wastara huko NTV anamtamani tamani atampataje, akajua huyu kwa sababu so mtu wa kuingizwa kwenye magesti guest, ngoja tutumie njia ya ndoa.
Hakupata tena.
Niseme hivyo yani. Kwa hiyo bora tu urudi huku nyuma uangalie pengine kunaweza kukawa kusafi. Kwa hiyo mimi nikasamehe.
Hongera sana.
Mkaanza upya. Na je, toka
Tukaanza.
So
mmerudiana ni muda gani sasa?
Miezi kama 5.
Mitano.
Na amebadilika kweli?
Yeah, of course amebadilika niseme.
Hanywi tena pombe, mirungi,
Mna mpango wa mtoto
Yaani sijui labda kama anajificha huko, lakini mbele ya macho yangu ni mtu
anaswali.
anajificha.
ambaye anaonekana kwamba huyu ni mtu mwingine.
Hauoni.
anamma haifichi, ingekuwa nakuja.
Na wewe pia unampenda, maana ungekuwa umpendi usingerudi.
Of course nisingerudia na kitu kingine sasa niseme tu watoto wangu.
Yes, roho yake.
Yaani watoto, yaani yule bwana mkubwa kitu sifa yake kwanza ndani ya nyumba yangu ni watoto. Anapenda watoto, asema labda alishawahi kuzaa akalea watoto. Kwa na watoto wote wanampenda vibaya mno.
Mashaallah, mashaallah,
Bwana huyu mheshimiwa alikuwa haonyeshi mapenzi kwa watoto kiasi kwamba watoto walikuwa wanatoroka nyumbani wanamtafuta yule alipo. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anaonesha upendo kwa watoto japokuwa na makosa yake na nini. Na mimi nina watoto. Kitu cha kwanza ni mwanaume ni support kwa watoto wangu, kwa sababu hata kama hana chochote lakini akiwaonesha watoto
Ndio, ndio. Kwa watoto.
kauli nzuri
Upendo.
upendo, mimi pia nafarijika.
sana.
Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anasaidia.
Mpe zawadi ya mtoto bwana. Mbona unachelewa Wastara bwana?
Bado bana wewe.
Wastara mbona unachelewa bwana? Mpe zawadi ya mtoto huyo.
Basi sasa wewe umeona sasa hivi kuliko bado.
Mpe bwana.
Penye hapo unataka kuanza kuniletea mambo.
Leo ukirudi. Leo ukirudi kaongee naye, mwambie bwana nataka nikupe zawadi ya mtoto.
Subiri kwanza mtoto wasongi ya kuku kidogo.
Ah. Bwana wewe.
Haya. Yaani maswali kunafunguka jingi hapa hata sijui nazifanyaje. Una ngoja tuongelee movie yako mpya kwanza.
Yeah, ujio mpya huu.
Ujio mpya ehe. Una ujio mpya baada ya miaka 2.
Ndio. Yeah. Yeah, kuna movie yangu mpya inaitwa Pendeki.
Hiyo movie nimecheza katika rafuzi ya Kingoni au Kindendeule. Ndugu yangu pale atanisaidia kwa sababu ya kumuenzi mheshimiwa marehemu kipenzi changu marehemu Sajuki.
Safi sana.
Maskini.
Kwa najaribu kwa njia tofauti, yani nihisi tu kwamba yupo katika maisha yangu. Kwa nilitumia rafuzi ya kwao kucheza hiyo movie.
Inshallah, inshallah.
Na hiyo movie nilicheza kwa kubadilika kabisa, kutoa yule Wastara wa machozi machozi, mpole mpole wa kunyanyaswa.
Ukawa mwehu mwehu
Nimecheza mwehu, napiga watu mwanzo mwisho yani. Hivyo na nikaimba nyimbo style kama ya nini, sisengeli, si segele, vitu kama hivyo. Yani nimefanya movie fulani ambayo mtu akiangalia anapenda, ya kuburudisha ya kama hivyo.
ya kuburudisha. Inaitwa
Inaitwa Hapendeki.
Hapendeki. Inatoka lini hiyo?
Hiyo movie inatoka tarehe 13 mwezi wa pili.
Okay.
Yani kesho kutwa tu hapa.
Kesho kutwa tu hapo.
Yeah.
Kutwa.
Sawa.
Naitwa Alima Nampenda sana Wastara, movie zake alivyokuwa makini kwenye kucheza.
Tarehe 13 unaenda kukutana na Dino huko.
Msanii ndo nampenda wa kike. Kuna swali dogo nataka nikuulize, katika watoto wako uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, kuna mtoto yoyote anafuata nyayo zako za mambo ya sanaa?
Watoto tena.
Wadogo.
Kuna ambaye amefuata fuata?
Yani niseme tu kwanza watoto wangu wote wako active kwenye swala zima la sanaa. Yani hawana time na hiyo kitu, lakini kila mmoja nimeshawahi kumchezesha movie. Na hamna hata mtu ambaye amefanya makosa kuchezea nafasi. Kila mtu ametendea yake nafasi yake. Kwa hiyo hivyo yani.
Naitwa Mama Sharifa natokea Kimara Baruti. Nataka kumuuliza swali Wastara, maana ile ndoa yake aliyoolewa na mbunge haikuchukua muda mrefu sana, tukaona ameachika. Sasa ana mpango gani wa kuolewa tena?
Yale yale tena.
Hayupo huyo. Hayupo.
Ila ulisema bado, si ndio?
Niseme tu kwamba ndoa ni mipango ya Mungu, na vile vile maana ya kuolewa na kuondoka mapema.
Tufupishe tu.
Kwanza nawafundisha watu kitu. Kusema kuolewa ni kuvumilia, hapana. Kuna vitu vingine kama nilivumilia nikakuonyesha nilivumilia, kulikuwa kuna sababu ya kuvumilia, lakini kuna mengine hata kwa Mungu hayaruhusiwi kuvumilia. Ni kweli watu tupo tunajua dini. Kwa hiyo hapo nimefundisha, lakini swala la ndoa sana niseme Mungu ndo analipanga, kwa sababu ndoa ni kitu kingine kabisa, yani sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo likitokea, kwa sababu nipo mimi nini, yani twende tu. Mimi ndo akiamua mwenyewe siku mbili hapa, miezi kaenda kutembea, akaachwa
Kabisa.
Anapata mume anaolewa.
akaolewa tena, yani hivyo.
Akilipata babu jiga lake hapo.
Linaingia tu. Nikilipata babu jinga babu. Lazima nilichukue.
Okay.
Hatari sana.
Tuna muda mchache sana tunatakiwa kuaga, na ninatamani niendelee kuuliza maswali mengi na bado kuna funguka nyingi. Naomba wewe kama Wastara ungependa kuongea nini kama msanii na mtu au binadamu wa kawaida? Ungependa kuwasilisha nini kwa jamii?
Yani kwa kweli hata sijui hata nashindwa hata niongeeje, lakini kifupi tu kwamba yani ili Tanzania yetu kwanza iende, tunahitaji sana kusapotiana.
Ndio tunaaga hivyo.
Na kusapotiana sio kwa kusemeana maneno mabaya, kufanyiana unafiki. Ili uende kupata kitu fulani lazima ukaharibu kwa mwenzio ili upate. Yani ni vitu ambavyo kiukweli vinatufelisha sana Watanzania wengi kwa ujumla. Tunaishi katika staili hiyo. Tunakosea. Utasema Tanzania yetu maskini, tuna maisha duni, tutasingizia viongozi, lakini kwanza sisi wenyewe hatujui kuishi kiupendo. Tunaishi kinafiki sana. Yaani ni maisha ambayo yanatusababisha
Kwa visasi.
Sasa wasanii.
jirani yako tu akikuona unaingia na gari unatoka umesahau kumsalimia, neno. Kazini akikuona mtu leo umevaa kicheni chako cha dhahabu, neno. Neno na mambo ya Kiswahili humo humo. Kwa hiyo hebu tujaribu kwanza kuweka kitu upendo. Tuone kwamba maisha yetu tutafeli katika hii nchi yetu, lakini tunafeli kwa sababu hatuna upendo, tunaigiza upendo wetu wa unafiki sana.
Naitwa Dina Marios kutokea 93.7 EFM. Alikuwa ni Wastara. Sijui kama kupendana itawezekana. Mimi nafikiri tu kila mtu afanye yake.
Soboto.
Nilikuwa na Swebe Santana na timu nzima ya Uhondo. Naomba nikutakie siku njema. Bye bye.